Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu ametuwezesha, ametufikisha hapa mahali tumefika. Sio nguvu zetu, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kulala kuamuka sio nguvu zetu, kutembea kwetu ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, tunapoingia mahali hapa, tumeingia kwa nyumba ya baba yetu, tunafaa kuwa na furaha na kufungua mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe, na Yesu aweze kutubariki na tukaweze kupokea baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa tunaenda kumpatia Yesu sauti kwa majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akaweze kufungua moyo wake, tukaweze kumpa Yesu shukrani kubwa kwa kupaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Jitayarishe mpendwa. Jitayarishe mpendwa. Twende moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mubarikiwe watoto wa Mungu. Mubarikiwe kwa ile upendo mko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unapoingia nyumbani kwa babako, usisinzie. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mpendwa, kuna mwenzako sasa yuko hospitalini. Anatamani kuamka hawezi. Anatamani kuingia katika nyumba ya babake hawezi. Anatamani hata kutembea hajiwezi. Anatamani kumrukia Bwana hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana amefungwa na magonjwa. Kuna mwenzako anatamani kuruka. Mungu wana murukie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaporuka, unapoimba, imbia mpaka yule anatamani kuimba na hawezi. Imbia, rukia yule anatamani kuruka na hawezi. Ombea yule anatamani kuomba na hawezi. Usingoje mwenzako akulipe.
Anazifunga. Bwana Yesu asifiwe. Ukilisha mwenzako usiseme nimemlisha. Ukivisha mwenzako usiseme nimemvisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema unapovisha ndugu yako umemvisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapolisha ndugu yako umelisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana kama vijana wetu, watoto wetu wa kiume, wa binti, na hiyo inakuja kwa sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe mtoto wa kijana, kuna binti pale amekuomba hata kitu, labda amekuomba hata mapeni. Bwana Yesu asifiwe. Ukaingiza mkono kwa mfuko ukamsaidia, na unapomsaidia unasema ule binti nimempa ile 200 yangu, utamfuatilia mpaka akulipe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kusoma pini namba kwa sababu umetoa 200 kwa ule binti. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Leo akikwambia kaka nisaidie 100, unaandika hiyo ni 300. Ile pesa yangu haitaenda bure, maana sio dadangu yule wala si mamangu yule. Nitamfuatilia, nitamfuatilia mpaka pesa zangu anilipe. Na sijui kama mshashika network. Sitaki kwenda ndani, tuko na watoto. Lazima nilipe ile 300 yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona uko mwerevu na uko mwerevu ndio unaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Basi utapeleka yule binti mpaka kulipe. Hapa ameenda kukulipa, hakuna kupima afya. Mimi nataka tu ile 200 yangu anilipe, ile 300 yangu anilipe. Ukishtuka umepata ugonjwa, haujielewi, hujitambui, kwa sababu ulitaka kulipwa. Na ungesema mimi nimempatia, nimemsaidia kama dadangu, haidhuru, achana nayo. Wacha Mungu atambariki, wacha Mungu atanibariki, wacha Mungu mwenyewe. Maana kuna Mungu unachotoa, Mungu atakubariki, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusipende ukisaidia mtu na unataka akusaidie. Wacha Mungu mwenyewe akulipie kule mbinguni. Hiyo ni thawabu zako utapokea mbinguni. Wakati wa siku ya hukumu, kitabu chako kitafunguliwa. Zile thawabu ulizifanya duniani, zile msaada ulisaidia ndugu yako, zile msaada ulisaidia dada yako, utazipata katika kitabu chako cha uzima. Utapata thawabu zako katika kitabu chako cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, una 300, umekula 200, 100 umesaidia ndugu. Jua ile 100 umetuweka hazina yako mbinguni. Tujifundishe kuweka hazina zetu mbinguni. Si nimepata 10,000 na kula yote, hapana. Tuweke hazina yetu katika ufalme wetu wa mbinguni. Tuweke rejista yetu tukapate baraka. Unaposaidia mwenzako, jua ile imewekwa kwa rejista. Na unapotaka kulipwa utaumia kupitia yale malipo, alafu utajuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna kijana mmoja hapa nampenda sana. Ninampenda sana. Nina ushuhuda yake lakini hajui mimi na ushuhuda yake. Na huyo kijana angekuwa ni kijana mwenye tamaa, ningekuwa sasa hivi nikimwona namwagia machozi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa bado hajaokoka. Alikuwa huko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti alimfuata. Sijui vile walipendana, sielewi. Akajaribu kumsaidia katika ile msaada ambao mwanadamu anafaa kusaidia mwenzake. Na alimchukua kama dada yake. Alimsaidia kama dada yake. Hakutaka kusoma pin number. Huyo binti aliniambia, yule kijana alinisaidia sana. Alininunulia pombe, akaninunulia nini, lakini hakusoma pin number. Pin number hakusoma. Nikasema Yesu ni Bwana. Kweli Mungu anaweza kukulinda hata ukiwa kule duniani. Ukuja ukishika Mungu, kweli Yesu anakuepusha na mengi. Yesu anatuepusha na madaraja, mambo makubwa, lakini hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru huyu kijana sana. Maana angesema anasoma pin number, ningekuwa nikimwona namwagia machozi. Lakini nashukuru. Mungu ambariki. Ni mjasiri na ni kijana mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe.
Nitamuita kwa sababu ninataka vijana wenzake wapate mafunzo. Benson yuko hapa. Karibu sana mwanangu. Mungu akubariki. Mungu aliepusha huyu kijana na makubwa ndugu yangu. Sijui kama mamake yuko hapa. Mamake Benson, hebu simama. Nataka kukwambia kuna kijana wako Mungu alimkinga na makubwa. Maanake hakukuwa kijana wa tamaa. Lakini angekuwa kijana wa tamaa ambaye angetoa hata 200 yake lazima asome pin namba. Ningekuwa nikimwona na mwaga machozi. Mungu akubariki mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni funzo kwa vijana wetu. Mtu anaweza kuwa yuko vile alivyo na anakutafuta na uji. Leo anakwambia nipe 100, kesho 200, unasoma pin namba, wewe unasema umeweza, kumbe umewezwa. Siku ukifika unaenda unasema naenda kusoma, afu unaambiwa haya, ulishaumia na uji kwa sababu ya uwerevu wako. Ni hayo machache, Mungu awabariki sana. Ninakaribisha waimbaji. Ninakaribisha waimbaji, karibuni madhabahu.